Of course mimi ni Twali, karibu kwenye jioni yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story tu namna ambavyo ameiona national team ya Tanzania, Taifa Stars, baada ya kutolewa kwenye mashindano ya AFCON, lakini pia tumeondoka na alama 2 na goli moja la kushinda, lakini tumeondoka na mabao 4 ya kufungwa. Nini tumekipata kuelekea AFCON inayokuja 2027 ambayo itafanyika hapa nyumbani Tanzania? Tuko na Saleh Ali Jembe. Boss, uko vizuri?
Niko vizuri yani. Ingawa umeiruka AFCON 2025 ambayo itafanyika Morocco.
Wema. Kumbe baada ya Morocco nakuja kwetu sisi.
Ndio kwetu sisi. Yeah.
Sawa. Tumeshuhudia Tanzania. Mechi ya kwanza tumepoteza dhidi ya Morocco bao 3, lakini mabadiliko yakabadilika. Tumeona mechi dhidi ya Zambia timu imecheza vizuri, mechi ya jana dhidi ya Congo timu imeperform vizuri. Tumeondoka na alama 2 kwenye kundi letu. Nini tunatakiwa tujifunze baada ya mashindano na hiki ambacho tumekipata?
Kwanza mimi niwapongeze wachezaji wa Taifa Stars. Kidogo niwe tofauti na wengi ambao wamekuwa wakiwalaumu tu. Ukiangalia kwa mara ya mwisho tulishiriki AFCON 2019 Egypt, na yenyewe nilikuwepo. Mpaka tunakwenda kucheza mechi ya mwisho, ilikuwa ni kama mechi ya kirafiki tu. Na nakumbuka mechi ile tulifungwa bao 4 na Algeria. Lakini umeona kwa tunakwenda kucheza mechi ya mwisho dhidi ya Congo katika michuano hii, tulikuwa tuna matumaini ya kufuzu kama tungeshinda. Bahati mbaya sana, Watanzania wengi sio wale ambao wanaipa timu yao moyo, kwa maana ya kwamba wao wanaamini timu yao tu ni dhaifu. Baada ya kufungwa na Morocco ambao kwa maana ya ubora, kwa unapozungumzia michuano wao ni wanne duniani kwa sababu waliingia nusu finali kama unakumbuka. Umemfunga Ureno na timu nyingine kubwa. Lakini kuifunga Tanzania ikawa gumzo tena ambayo ilikuwa pungufu. Kilichotuathiri sisi, mechi ya kwanza ilikuwa ni red card. Mechi ya pili nafikiri bado tunaendelea kuwa na wachezaji ambao pia hawana uzoefu. Mechi ya tatu pia hali kadhalika, lakini umeona timu yetu ilivyopambana. Hatujawa wanyonge kwa Zambia wala hatujawa wanyonge kwa Congo, ambao hawa wote kwa ranks za FIFA wako juu yetu. Lakini kumradhi, mashabiki wengi wa Tanzania wamesahau kwamba hawa sisi tulipangwa na mabingwa wa zamani wa AFCON. Wote wamesha kubeba AFCON pale, si ndio? Sisi tumewahi. Kwa hiyo sisi tulikuwa bado ni wachanga kwenye hii michuano. Tunahitaji kuwa bora kwa kwenda mara nyingi tena. Tunataka tuende 2025 alafu tuisubiri 2027 hapa nyumbani. Tukishiriki mfululizo hivi kuna changes zitakuja. Kama ambavyo unaona watu wanaishangaa leo Cape Verde. Cape Verde ukiangalia consistency wamekuwa wakienda karibu kila AFCON. Kwa hiyo inafanya wanaongeza confidence, wanajifunza kupitia makosa na baadaye wataenda wanakwenda wanaimarika. Na sisi tutaenda tunaimarika tukiendelea kujifunza kupitia makosa. Lakini kujifunza kupitia makosa ni lazima tuende tena AFCON na tena na tena na tena. Hatuwezi tukaenda hii mara moja zikapita AFCON 3 4 alafu tena ukaenda tena alafu baadaye ukaenda kuwa bora. Kwa hiyo timu yetu kwa kweli ilijitahidi kwa kiasi kikubwa na kuna makosa tumeyaona. Mfano kwenye mechi ambayo Zambia walipata red card, sisi tukarudi nyuma, tungeweza kupambana tukapata bao la pili alafu tukarudi nyuma na kuanza kuchezea ule mpira, huenda ingetusaidia zaidi. Lakini haya yote yanatokana na ule kutokuwa na uzoefu wa kutosha, na naamini tukiendelea tutaweza kufanikiwa vizuri. Michuano ya AFCON ilikuwa michuano mizuri kwa maana ya hatua ya makundi ambayo imemalizika jana, lakini ni hatua ambayo inaonyesha mpira wa Afrika umebadilika. Mpira wa Afrika sio ule tena wa kaskazini peke yake au magharibi peke yake. Sasa hivi umeona timu kubwa jinsi ilivyosumbuliwa, na hata sasa hivi mpaka sasa hivi michuano imefika hatua hii, vigogo kama Algeria, vigogo kama Ghana wameshatoka, lakini vigogo kama Cameroon wamelazimika kutumia jasho la ziada kufuzu kwenda mbele. Wenyeji wamepita na best loser. Kwa hiyo sio jambo dogo, maanake michuano hii kwa kweli ina utamu wake na imekuwa bora kuliko watu tulivyoitarajia.
Viwango vya wachezaji wetu kwenye AFCON unavizungumziaje?
Viwango vyao vimekuwa vizuri vizuri, lakini wamekosa experience ya kutosha. Na tukubali sisi wachezaji wetu wengi hata wale wanaocheza Ulaya wanatoka kwenye timu za madaraja ya 4, daraja la 5. Hauwezi kulinganisha na wenzetu, na wachache wanatoka timu za juu. Lakini wachezaji wetu wa zamani ambao wamekuwa hapa wazoefu, mfano kama Mbwana Samatta, mmeuona walichokifanya, mmeona walivyojituma, mmeona walivyotusaidia na kutufanya tuwe tofauti na tulivyotarajia. Lakini mimi kwangu Manula nimeona watu bado hawamsemi vizuri, kafanya kazi yake vizuri sana na uliona aliingia kwenye one of the best ya wiki, si ndio? Lakini ni kipa mmoja makipa ambao wamefanya saves nyingi, wamefanya vizuri, lakini defender wawili wakati Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka ni kati ambao wamecheza consistently vizuri kuanzia hatua ya kuqualify hadi hatua hiyo ya makundi ya AFCON.
Wamefanya vizuri sana, lakini wachezaji wengine pia ambao ni chipukizi zaidi umeona nao pia wamejituma, na ninaamini kuna baadhi ya wachezaji wa Tanzania sasa hivi watapata timu kutoka kwenye timu walizonazo kwenda kwenye timu nyingine baada ya kuona wakicheza AFCON, kwa sababu wanajua ukubwa wa Kongo, wanajua Zambia walipo, lakini waliweza kupambana nao na kuonyesha ubora uliokuwa unatakiwa. Hata mechi ya dhidi ya Morocco walicheza vizuri sana, na ukiangalia unashangaa Tanzania kufungwa 3 na Morocco, lakini haushangai wenyeji kufungwa 4 na Equatorial Guinea. Lakini kuna timu nyingine zimefungwa 4-4 nyingi tu, na ikiwezekana tunapokwenda huko hata kwenye mtoano inawezekana hivyo, ingawa hatua inaona itaenda itabadilika na yenyewe itaendelea kuwa na surprise nyingi. Kwa hiyo wachezaji wetu tuwapongeze, wamejitahidi na tuamini yale makosa ambayo wameyaona kwenye AFCON lazima watayafanyia kazi na wataweza kufanya vizuri zaidi.
Upande wa technical bench, kocha wetu Amrouche baada ya kupigwa rungu, Mohamed Morocco pamoja na Juma Mgunda kukaimu, ni kama timu iliongeza morali zaidi ya kupambana. Hili nalo nalizungumziaje?
Morali ya kupambana mi naona ilikuwa iko vile vile, kwa sababu morali versus Morocco ukipima na morali versus Zambia unaweza ukasema saa zingine labda tulikuwa na tahadhari nyingi zaidi versus Morocco na tukaamua kufunguka versus Zambia na baadaye versus Congo kwa sababu tulikuwa tuna nafasi. Kwa hiyo makocha wetu walifanya vizuri sana. Kocha ambaye walikuwa nao ambao ni bosi wao, na ninaamini hauwezi ukaondoa mfumo wa kocha baada ya siku moja au mbili. Yaani kocha kafungiwa leo, kesho useme kila kitu Morocco alikibadilisha au na Juma Mgunda, haiwezi kuwa sawa kwa sababu ilikuwa ni benchi la ufundi. Walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kocha anajua kocha wake alikuwa anataka nini, na kwa sababu kuna makocha pale, mmoja kutoka Ujerumani yule dada, na wengine kutoka Algeria akiwepo mchezaji wa timu ya taifa zamani Algeria ambaye ni kocha msaidizi. Kwa hiyo naamini walikuwa wanasaidizana. Morali iliongezeka kwa sababu naamini wachezaji walikuwa wanaamini kuna nafasi ya kukusanya pointi, kwa sababu Kongo na Zambia ambao ni jirani zetu, ingawa wao wako juu kisoka kwa maana ya rank na hata kushiriki AFCON, lakini bado kuna nafasi ya kuweza kupambana nao. Kwa hiyo wachezaji walijitahidi, morali iliongezeka kutokana na mazingira yaliyokuwepo na wamefanya kazi nzuri. Mimi niendelee kusisitiza hivyo.
Bosi, turejee kwenye upande wa klabu ya Simba. Juzi Jumapili walifanya mkutano wao wa wanachama kuhusiana na katiba mpya. Mambo yalikuwa mengi, vurugu za hapa na pale, kukinzana kwa mawazo, lakini lengo ni kujenga nyumba moja. Mkutano wa Simba kwako unauzungumziaje na nini taswira ya Simba baada ya mkutano huu?
Mimi sikufuatilia sana, nilionaona clips huu mahali tokea vurugu, niona clips za viongozi wakizungumza. Sikupata bahati kwa sababu nilikuwa safarini ya Ivory Coast. Nilikuwa ni mtu ambaye nakimbia kutoka hapa kuja hapa, nakimbia hapa kuja hapa. Kwa hiyo ilikuwa vigumu kidogo kufuatilia kwa ukaribu sana, lakini kufanya mkutano ni jambo zuri sana, ni sehemu ya kuonyesha demokrasia ya klabu, kwa sababu wanachama ndio wenye mali ile. Kwa kuwapa nafasi ya kuzungumza kuhusiana na kitu chao ni jambo zuri, kwa sababu utasikia. Inawezekana kuna vitu unavitaka na wao hawavitaki, kuna vitu ambavyo wewe ulivipanga uvifanye na wao hawavitaki, mnaweza mkashauriana nao na wamiliki wale, halafu baadaye mkapata jibu ambalo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri kwa msaada wa klabu na maendeleo yake ya baadaye.
Wanachama wa Simba wamekataa kupitisha katiba yao ya watu wachache ndio wapate nafasi ya kuhudhuria kwenye mkutano mkuu na kwenye kupiga kura kumchagua kiongozi atakayeenda kuiongoza klabu ya Simba, kama vile mfano wa Young Africans wanavyofanya. Wao wamegoma, wao wamesimamia kwenye msimamo wao kwamba wanataka wote, kila aliyekuwa mwanachama hayo wa Simba awe na nafasi ya kupiga kura kumchagua kiongozi na kuhudhuria kwenye mkutano ili kutoa kile alichokuwa nacho kuliko watu wachache kwenda kuwakilisha kundi la watu wengi. Hii kwako unaizungumziaje?
Wanachama ndio wamiliki wa klabu. Wanataka jambo fulani, maana yake lina manufaa kwenye klabu yao. Hawataki, lazima wasikilizwe. Kama inaonekana kile ambacho hawakitaki kina manufaa zaidi kwa klabu, basi waelezewe au wafafanuliwe kwa nini kinatakiwa. Lakini kama wanaona kama walichokifanya Yanga hakina manufaa kwenye klabu yao, basi wapewe nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu huenda wanaona uwakilishi wa watu wachache unatengeneza nguvu kwa wachache ambao wanaweza wakairule klabu kwa manufaa yao binafsi na sio kwa manufaa ya wengi. Inaweza ikawa pia inasaidia. Inawezekana wakawapa nafasi ya kuendelea na hiyo, halafu watakwenda wakiwaeleza taratibu kuhusiana na manufaa ya hiyo kwa kuwapa mifano, lakini wasiwalazimishe, kwa sababu huna nafasi ya kumlazimisha mwenye klabu yake kufanya unavyotaka wewe tu. Labda kama kwenye demokrasia itaonekana wengi wanataka na wengi hawataki, Lakini kama wengi hawataki, basi waendelee kufanya wanavyotaka wao mpaka watakapofikia wengi watakubaliana na hiyo na kuifanya. Hiyo ndio demokrasia yenyewe.
Kauli ya mwenyekiti Mangungu alosema kwamba wako tayari kukosolewa lakini wakosolewe kistaa. Mpira mchezo wa kiuni, yani utapokosoa kitofauti na watu watakujibu kitofauti. Hii kauli unaizungumziaje kwenye upande wa uongozi?
Hivi kwanza hii kauli ndio ileta vurugu au sijaelewa?
Mmoja wa watu wakaanza kuhoji.
Anahoji nini? Kwa nini? Kwa mimi nikuulize swali, mimi ni kiongozi, wewe unaniijia kisera, wewe unataka mimi nikuijie vipi? Unakumbuka Mama Samia aliwahi kusema nini? Ukizingua na kuzingua. Mimi naungana na Mangungu, kama watu wanakwenda kiuni, mpokee kiuni pia. Kwa sababu unajua usilete hisia ile. Ukimwona mtu kama Mangungu unahisi labda Mangungu alizaliwa akiwa ndio na umri huu, na yeye amepita ujana na hayo mambo ya kisera. Na kwa nini unapokosoa ni lazima utukane? Kwa nini unapokosoa lazima uzungumze personalities za mtu? Kwa nini unapokosoa kuhusiana na uongozi uzungumze mambo hayahusiani na uongozi? Kwa hiyo kama mtu atakuwa anazungumza kiuongozi, maana yake anataka, ana hoja, anamaanisha atajibiwa kutokana na hoja zake alizokuja nazo. Akija na hoja personalities, basi anampeleka ki personalities. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri tu. Mimi naona ni sawa sawa kabisa. Kwa anayepinga maana yake alikuwa anataka yeye amseme mtu vibaya, alafu yeye asemwe vizuri, si ndio? Ni jambo ambalo haliwezekani.
Vurugu nyingine ilizuka ama maoni mengine yalikuja kwenye mafanikio ya Simba. Orodha ya mafanikio ya Simba imewekwa WhatsApp channel, lakini pia imewekwa ngao ya jamii kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume, lakini pia Simba wameweka kibegi, pia wameweka Simba Day, watu wakajaji. Kwako kile walichokifanya Simba kuweka pale makombe yao ya mafanikio mpaka sasa ni sawa kile kilichowekwa ama kuna vitu vitakiwa visiwepo na vitu vingine viwepo?
Kwa mfano nini unafikiri kilitakiwa kisiwepo labda? Ili mimi niende kwenye swali lako, sababu naona kuna kasehemu umekatengeneza lakini umezunguka sana mbuyu. Nenda straight, gonga kwenye bulu. Nini unafikiri pale kisinge kuwepo?
Kwa mfano labda WhatsApp GB, lakini pia kibegi, vitu ambavyo watu wengi wanaona kama havikupaswa kukaa pale.
Unajua dunia inabadilika haraka sana. Hisia za watu zamani ni mafanikio kwenye klabu ni makombe tu, si ndio? Lakini siku hizi kutokana na maisha yaliyopo sasa, mafanikio ya klabu yanaweza kawa kombe, lakini mafanikio ya klabu unapozungumzia swala la promotion ni jambo ambalo linaifanya klabu ujue imefanikiwa kwenye kiwango kipi. Kama wao waliamini kile kibegi kiliwapa mafanikio, kuitangaza zaidi klabu yao ni jambo kubwa zaidi, ikawaletea followers zaidi, ikasikika sehemu nyingi zaidi Afrika. Kwa sababu Simba nafikiri kwa msimu uliopita, nafikiri mara mbili, mara tatu au mara nne imeongoza kwa kusikika zaidi Afrika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana kusema ni sehemu ya mafanikio. Kama kibegi kiliwatangaza ni sehemu ya mafanikio. Mafanikio yasije yakawa yani mafanikio ni kubeba makombe peke yake. Kunabidi tubadilishe mentality. Tutoke kwenye yale mawazo tulikuwa tukiwaza zamani, tuangalie wakati tuliopo, je ni huu? Na ndio maana unaona hali watu wengi sana wanapotea kwenye masuala ya mpira kwa sababu bado wanafikiria kama zamani na wanajaribu kupingana na kile kinachotokea sasa, jambo ambalo litakufanya uumie kwa sababu muda unakwenda hivi na wewe unakwenda hivi.
Usajili wa Simba, watu wameshtuka kuona General Moses Phiri na Jean Baleke wameondoka kwenye kikosi cha Simba. Tulipita kwenye peji zako za Instagram pia ulidondosha pale neno lako kuhusiana na Jean Baleke kwamba anacheza kitoto, lakini pia unaunga mkono Simba. Watu wanataka kusikia ni kweli Simba wako sawa kuwaacha wachezaji wale kwenye dirisha hili dogo na kuwaleta wachezaji ambao wanatakiwa tuwatizame namna wa uchezaji wao, lakini pia wataweza kukliki kwa haraka na kuwafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Wachezaji wale mimi siwafahamu. Sikupata nafasi ya kuwafuatilia, kama nilivyo sasa ndio tumerudi tena Tanzania na mimi tutajikita tena kukaa na kuanza kufuatilia. Lakini wachezaji walioondoka kumrazi tunawafahamu. Ni wachezaji ambao sidhani kama walikuwa wanatakiwa kupewa hata nafasi ya mechi nyingine mbili au tatu, kwa sababu tayari wameshapewa nafasi nyingi za kutosha. Nilizungumzia ile cheka cheka ya Phiri mkakasirika. Nikazungumzia kama Baleke na mambo ya kitoto mkakasirika. Sasa hawa walioletwa nafikiri mngewapa video za kina Phiri na video za kina kuwaonyesha kwamba hawa waliokuwa wachezaji wazuri lakini walifeli kabisa na walishindwa kuonyesha chochote ambacho kingeweza kuwafanya waonekane wanastahili kuvaa jezi ya Simba, wanastahili kuwa na heshima ya kuiwakilisha Simba, kwa sababu wazalendo wengi wangeweza kuipata hii nafasi na saa zingine wangefanya vizuri kuliko Phiri au Baleke. Walichokifanya wao hakikuwa kitu sawa sawa na nafasi walipewa kutosha. Kwa hiyo kuondoka kwa Phiri na kuondoka kwa Baleke ni sawa sawa tu, kwa sababu ulitaka wapewe nafasi ya kiasi gani sasa?
Yaani unajua badala ya kuwa ni wachezaji wa timu inakuwa kama vile wamiliki wa klabu. Umewahi kuwa kumbuka kama wakati wadogo anaweza kaja mtu wa mpira hata haujui, lakini kwa sababu baba yake kamnunulia mpira na ndio mnamtegemea, kwa hiyo lazima yeye acheze tu, namba yeye atokage, yani anawafungisha, lakini bado yupo. Sasa ndio mlitaka iwe namna hiyo. Kwa kifupi, Simba walichofanya na wanachama wao walisema wanataka Simba wafanye maamuzi, ndio wamefanya hayo. Sasa maamuzi yao yatakuja kuonekana ni ya maana au sio kulingana na wachezaji waliowaleta. Kama wachezaji watashindwa kuperform, maana yake kitakachotokea watu wataanza kukumbushia mambo ya Baleke na Phiri. Kama hawa wachezaji wataperform, maana yake watu watasahau na watasonga mbele. Lakini wanachama pia na mashabiki wanapaswa kuwa wavumilivu, kwa sababu hawa wachezaji inawezekana performance ikawa nzuri na nzuri kidogo, nzuri sio sana, lakini mwisho tunaamini au na mimi ninaamini, kwa sababu kama wamewaangalia vya kutosha, watakuwa ni wachezaji bora, watakuja watawasaidia. Lakini uamuzi wa kuwatoa, yani Baleke na Phiri, ulikuwa umefika wakati hamna namna kwamba wanaweza wakawaondoa. Ni wachezaji ambao mimi ukiniambia, unakumbuka alivyoondoka Okra, nilisema Simba walifanya haraka. Unakumbuka alivyoondoka mtu mmoja anaitwa Nyoni, Duncan Nyoni wa Malawi, nilisema Simba walifanya haraka. Unakumbuka Mzungu, mimi pia nilisema walifanya haraka. Unakumbuka walitaka kumtoa Onana, nikamwambia Simba wavumilie, watafanya haraka. Kuna watu wa kuamini kwamba ni haraka na kuna watu wa kuamini kwamba wameshapewa nafasi ya kutosha. Phiri na Baleke walipewa nafasi ya kutosha, wameshindwa kuitumia. Kwa hiyo waende wakajaribu sehemu nyingine. Huenda utashangaa Baleke ataenda Mazembe akawa bora zaidi, au Phiri alivyorudi kule kwa Zambia akafanya vizuri zaidi. Football iko hivyo.
Boss, shukrani.
Asante sana.